Mimi kama mama ni mama wa kawaida tu wa Kitanzania kwa makuzi na malezi. Kwa hiyo nilikuwa na mume wangu, tumekaa vizuri. Bahati mbaya Mungu akaamua kumchukua muda mrefu sasa, ni zaidi ya miaka 25. Lakini nikafanikiwa kupata watoto watano. Nina watoto watano unavyoniona hapa. Mama, yani mwanamke yeyote niseme, mwanamke yeyote kazi yetu ya kwanza ni kuwa mama. Tuliobahatika kupata nafasi ya kupata elimu, na hiyo inategemea kwa upande wangu mimi na walio wengi ilitegemea saa baba, msimamo wa baba yangu mzazi, naye Mungu amrehemu huko, maanake na yeye alikuwa ni mtu wa maono, mtu wa kijijini lakini wa maono kabisa, mwana mapinduzi huko kijijini. Akasema watoto wangu wa kike nao waende shule. Kwa hiyo nikapata bahati ya kwenda shule. Kwa kweli unajifunza, kwanza unajifunza kupanga muda wako vizuri, maanake lazima watoto usiwatelekeze, mume usimtelekeze, lakini na kazi kule kazini uonekane. Kwa hiyo unakuta kwamba kuwa mama kumenifanya mimi, kumenisaidia sana kuwa mtu focused, sikuwa na muda wa kupoteza. Sasa ni lazima uweke utaratibu wa kuhakikisha kwamba wakati unaenda kazini lazima uhakikishe kwamba mtoto yuko mikono salama. Na nakumbuka katika maisha yangu kuna wakati fulani hapo msichana wangu wa kazi aliacha kazi ghafla, na mimi natakiwa kwenda, nilikuwa nadhani siku naenda chuo kikuu, tulikuwa na muhadhara, na nikajikuta kwamba watoto wangu sasa, mimi na mtoto mkubwa ni wa kiume, lakini alifuata dada yake wa kike. Nikajikuta sasa yule wa kike namwambia, hebu we leo Kemi usiende shuleni, ukae hapa na watoto, mimi nitarudi mapema. Kwa hiyo unakuta kwamba mama lazima kubalance, na kusema kweli ni lazima uweke utaratibu wa kulea watoto. Lakini pia wengine sasa ninyi kizazi chenu mna bahati, maanake wavulana wetu hawa sasa hivi wamelelewa kufanya mambo ya nyumba, lakini kwa kizazi cha waume wangu hao walilelewa tofauti. Ukitegemea kwamba Tibaijuka ataenda jikoni kupika, hapo utajihangaisha, mtalala njaa siku hiyo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba unapokuwa katika, kwa wale ambao bado ni vijana, inabidi pia kutafuta na community ya kusaidia, lakini pia kuweka mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi nilihakikisha kwamba nyumba yangu ni ya furaha, na madada watoto waliokuwa wananisaidia kulea watoto nilikuwa nakaa nao kama na wenyewe wanakuwa ni watoto wangu wa kuzaa. Maanake usipokaa nao vizuri huku unawaachia watoto utakuwa unajidanganya. Kwa hiyo unajua ni balancing act.